Kama kuna kitu nakitamani akifanya lakini kinashindikana.
Kuna kitu sasa ile huwa tunasema kwamba ni overthinking, anawaza vitu vingi sana kwa wakati mmoja, kitu ambacho kinampelekea yeye kuwa na hii performance ambayo kaionyesha.
Lakini Ramsey, huyu Mutale, mechi ya Simba na Al Ahli Tripoli, unaikumbuka ile game?
Ndio. Naam.
Alianza na alikuwa kwenye kiwango bora sana kwa Simba Sports, lakini baada ya hapo amepotea kabisa.
Ndio. Yeah.
Mbona ile game alicheza vizuri na huku mambo yamekuwa tofauti?
Alicheza vizuri. Unajua ile timu sio Simba peke yake, timu yoyote ile ambayo ilishaseti standard ya kuwa pale juu, kuonekana ni timu kubwa katika madaraja, ukipatia game moja utahitaji kuendelea kufanya vile ili kuwazilisha watu kwamba mimi naweza kufanya hichi kitu, sijakifanya kwa bahati mbaya.
Mwendelezo.
Kuna mechi ambazo tokea ule mchezo ambao unauzungumzia wewe, michezo iliyofuata alikuwa anajaribu tena kwenda kufanya kile kitu, lakini unakuta anawaza vitu vingi kwa wakati mmoja, anaenda kuharibu. Yani mimi wale nilikuwa na uwezo wa kupiga chenga wachezaji watatu wa timu pinzani, nikatoa mpira wa mwisho ambao unaenda kutoa matunda kwa upande wa Simba Sports Club, na hao anaweza nikafanya ule muda anavyomaliza wa kwanza, wa pili, wa tatu aweze kumaliza, anaupoteza mpira. Kwa hiyo yale matukio ya kutaka kurudia kile alichokuwa anakifanya kwenye ule mchezo wa Al Hilal wa kirafiki ule.
Al Ahli Tripoli.
Ulikuwa unazungumzia wa kirafiki au wa mashindano?
Ulivyokuwa ni wakila
Amecheza na Al Hilal KMC mchezo wa kirafiki.
Al Hilali
Al Hilal ndo kacheza game nzuri sana ambako Ateba anafunga goli lake la kwanza, Al Hilal Omdurman ambao ulifanyika hapa KMC.
Al Hilali Omdurman. Na hata kwenye dabi ya Kariakoo ya Kevin Kijili anajifunga alicheza na alitoa pasi ile ambayo kama Ateba angefunga ilikuwa ni assist ya Budo.
Dabi ya Kariakoo ile ya kwanza ambao Kijili anajifunga, alicheza mechi nzuri sana. Ilikuwa ni assist. Yeye akaja kupiga second ball akawa amekosa kabisa, Diarra akasave ule mpira. Amekuwa ni mchezaji ambaye kakosa mwendelezo, lakini vitu mguuni vipo. Ni namna tu ya benchi la ufundi, kocha Fadlu Davids na Mustafa Kodro kujaribu kuunlock zile misumari ambayo imefunga miguu yake au ubongo wake, aweze kuonyesha ule ubora ambao aliwahi kutuonyesha akiwa katika mpira wa Zambia au mpira akiwa pia na timu ya taifa ya Zambia pale.
Ile mechi
Kiuchezaji ana tabia nyingi, ana sifa nyingi ambazo zinakuonyesha kwamba ni mchezaji mzuri, lakini ni namna ambavyo anafanya maamuzi. Unajua, nilikuwa nasikiliza interview moja ya Frank Ribery, anasema hivi, kipindi yuko Olympique Marseille pale Ufaransa kabla hajahamia Bayern Munich, yeye alikuwa anacheza mpira alafu watu wengi walikuwa wanamwangalia kama mchezaji wa kawaida. Ila kocha wake mkuu akaja akamwambia, Frank, sikia, ukihitaji kuwa mchezaji mkubwa au kuwa mchezaji bora, hakikisha maamuzi ambayo unayachukua yanaendana na muda na nafasi unapokuwa uwanjani. Kila kitu ambacho utakuwa unakiwaza kabla hujakitenda, waza kuhusiana na muda na nafasi. Frank tokea pale amekuja kuwa mchezaji mkubwa ambaye anaimbwa mpaka leo hii. Ndio maana hata ule mjadala wa kuibiwa ile Ballon d'Or ya Cristiano Ronaldo 2013 inatokea ni kwa sababu gani? Alifanya vile vitu katika ile level kubwa. Joshua mpaka sasa hivi anafanya vitu vingi kwa usahihi, kwa sababu ukichora jedwali lako hapa unaanza kutiki baadhi ya vitu. Kwenye dribbling Joshua Mutale unampa vema.
Yuko vizuri.
Ukija kwenye ball control kwenye ile box lako unampa vema. Ukija kwenye kupiga mashuti yanayolenga lango kwenye ile box unaweka mkasi. Ukija afanyi kabisa hicho kitu.
Afanyi kabisa hicho kitu.
Lakini ukija kwenye watu ambao wana uwezo wa kukombaini kuifungua safu au ngome ya timu pinzani kwenye ile box unampa vema. Lakini unakuja kwenye namna ambavyo ana uoni au ile vision ya kutoa pasi ya mwisho ambayo tunaita assist kwenda kwa mchezaji ambaye atautumbukiza mpira kimiani, utaweka nusu. Sio tiki na sio vema.
Yaani nusu vema.
Yaani sio vema na sio mkasi. Maana yake itakuwa ni nusu vema hii. Sasa
Ile vema inapigwa tiki afu inapigwa katikati mchanjo.
unaipiga katikati mchanjo. Sasa ukija kuangalia vitu umejaribu, kuna vitu ambavyo anakupa unasema yes, ashafika level hiyo, lakini kuna vingine anafeli kwa sababu ni vitu ambavyo vinarekebishika kwa umri wake unaotajwa, umri wa miaka 22, 23, bado tunasema ana room ya kuendelea kuimprove.
Yaani umejaribu.
Sio taarifa zangu, ingia Wikipedia au kwenye akaunti ya Simba Sports Club, kipindi wanamtambulisha waliandika umri wake 22, na yeye sasa hivi atakuwa kafika 23.
Ramsey. Budo. Ana 20, 22.
Angalia umri wake. Utaprove, angalia tuambie wasikilizaji ana umri gani.
Mimi sijabishana. Mimi sipingi umri wa Budo. Sipingi umri wa Budo.
Kwa kilichoandikwa, kwa maelezo ambayo yapo, anaonekana bado ana chance ya kuja kuimprove.
Ila napinga uwezo wake. Kwa bado
Lakini
sababu si bado kama ana miaka 22, Maanake tunaamini kwenye football kuna umri wa kukua bado upo.
Ana miaka 8, kama miaka 8 mpaka miaka 10 ya kucheza. Yeye ana umri wa kukua, anaweza akabadilisha hichi ambacho kinafanyika sasa hivi kinaonekana sio bora, kukifanya kiwe bora kama wanavyofanya wenzake ambao wanapata nafasi. Lakini kitu
Ana miaka 23, amezaliwa tarehe 24 Januari mwaka 2002.
unaona sijakosea. Mimi naujua umri wa huyu mchezaji. Kingine ambacho nafikiria pia, ujue kitu ambacho huwa kinadororesha au kudogoesha au kufifisha kile kiwango.
Ramsey, una umri gani?
Kaka, na 32. Huyu nimemwacha miaka 11.
Unaweza kumzaa huyu.
Huyu miaka 11 nimemwacha Joshua Mutale mimi.
Haya bwana.
Kukosa nafasi zile dakika za kutumika kiwanjani. Na yenyewe ni moja ya sababu pia ambayo inafanya viwango vya wachezaji wengi vinakuwa vinadumaa, vinabaki pale kwa sababu anakosa sehemu ya kwenda kujifunza kurekebisha yale makosa yake. Bahati mbaya siku hizi makocha wengi hawana ule muda wa kumpa mchezaji akajaribu siku ya mechi. Yaani ukishindwa kuonyesha kwenye mazoezi, hawana tena ule muda wa kukupa ukajaribu kwenye siku ya mechi. Kwa sababu gani? Wanajua sisi tumeajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa. Timu ikifanya vizuri watasifiwa wachezaji, lakini siku ambako inafanya vibaya mikono yote ni kwa mwalimu.
Ni kwa mwalimu.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda kukiweka kibarua chetu leani kwa ajili yako wewe kukupa nafasi ya kwenda kujaribu kiwanjani.
Kwa sababu yako. Sawa.